Kobe alikuja mpaka mlangoni na mtoto huko amezirai, ingawaje anaongea, akatambua kwamba yule mtu anayemsumbua ndio huyu anakuja. Tukaona kobe katika mlango, na mambo ya kuzirai hapa shuleni yamezidi, yamekithiri sana. Watoto ambao wamezimia ni wengi, lakini wale ambao kwamba wametaabika sana ni zaidi watoto 8.
Ilikuwa leo asubuhi nilikuwa nimeenda kwa shamba kulima. Alafu kuna kijana kingine katoto katoka kwa mwalikwa yangu. Kaniita ati wanakuita. Kufika hapa wananiambia ati wameona lihutu. Sasa mtoto ndiye alikuwa babaka aliingia, mimi nilikuwa kwa shamba huko chini kaitwa tu. Sasa kufika hapa nasikia ati mara lihutu ni ya bwana yangu. Sasa nikashindwa, mimi nilikuwa kwa shamba. Bwanangu ameishi nje. Ati amekuja naye asubuhi. Sasa alikuwa naye akufanyia nini? Ni mtoto tu mrefu. Anakujanga tu siku moja anaenda. Siku moja anaenda. Sasa mimi nimekaa tu hapa peke yangu.
Baba alikuja na hiyo dudu akaanza kuiombea, akaipatia pesa 20, akaiweka kwa mgongo tena akachukua, akaliambia yendi tembee.